Ni Kipepeo Digital TV na kuomba mtazamaji usiache kusubscribe. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mpigi Magohe, kata ya Mbezi, hapa jijini Dar es Salaam, ameikumbusha serikali ahadi yao walioitoa juu yake baada ya nyumba yake kuchomwa moto na watu waovu. Serikali ilimwahidi kumjengea nyumba au kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Takriban mwaka mmoja umepita, hakuna kinachoendelea na wote wamekaa kimya. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV. Nyumba yenyewe hiyo hapo iliyochomwa moto na watu waovu ambao hawamtakii mema mtaani hapo. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Na vile vile aliagiza manispaa ya Ubungo iweze kunijengea, lakini mpaka Amos Makalla anaondoka hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kimeendelea. Lakini kipekee ni mshukuru mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ameondoka, aliweza kunisaidia chakula. Nafikiri zipo clip kama utahitaji utaona. Alisaidia maharage, unga, mchele, nikaweza kula na familia yangu kwa muda mchache, na baadhi ya manispaa vile vile walinisaidia hela kama milioni 2 kwa ajili ya kupanga nyumba. Baada ya hapo mpaka sasa sijaweza kufanikiwa kitu chochote kile. Nipo na watoto na familia, bado nahangaika naye kwa ujumla kwamba tumepanga mpaka sasa hivyo unavyotuona tumepanga, lakini nafikia mahala mpaka kodi sasa inanishinda na nataka nirudishe familia kwamba mke na watoto warudi kwao huko, mimi niendelee na maisha ya kusurvive ya kuhangaika. Ni kweli nikili kwamba tulikuwa kule Upanga, mkuu wa mkoa huyu Chalamila ndo alikuwa anajitambulisha kwa wenyeviti wa Dar es Salaam kwamba amepiga hodi, amefika, akaomba kufanya kazi nasi, na kwa bahati nzuri kwamba kila wilaya aliteuliwa mtu mmoja azungumze matatizo ya wilaya, lakini walipofikia wilaya yetu ya Ubungo, mwakilishi alisema kwamba wenye viti tunapata shida sana, mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa amechomewa nyumba na watu sio wema, na kulikuwa na ahadi ambazo zimetolewa, lakini mpaka leo hamna chochote mwenyekiti huyo alichosaidiwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila alisema kwamba nimepokea, lakini hata wakati natoka nje nilimrushia zile klipu, akasema nimeziona, nimezipokea, nitalifanyia kazi hilo, lakini mpaka leo nafikiri hajauliza na wala hajafanya kitu chochote kile. Nafikiri labda ni mtu wa kukumbushwa au ni vipi, kwa sababu ana mambo mengi. Nafikiri kupitia hii labda anaweza akaona akakumbuka kwamba kulikuwa na mtu aliniambia 1 2 3. Anakumbuka Chama cha Mapinduzi wakati napata hili tukio, uongozi ule, unajua chama ikifika miaka kadhaa wanabadilishwa. Uongozi ule ambao ulikuwa na mwenyekiti Mgonja, mwenezi Mbaruku, nafikiri wao walikuwa wanashirikiana na serikali na wakatoa ahadi kabisa, wakasema kwamba kupitia chama pamoja na serikali tunahakikisha kwamba nyumba yako itajengwa na maisha yatarudi kuwa pamoja. Lakini kwa bahati mbaya wale walipogombea tena wakakosa, wakawa wameingia watu wengine, mwenezi akaingia mwingine, mwenyekiti mwingine, na yule mwenezi ambaye alikuwa pale sasa hivi naye amekuwa katibu Handeni huko Tanga, kitu kama hiko, sikumbuki vizuri, lakini yuko Tanga huko. Kwa hiyo kwa upande wa chama na serikali kiukweli bado mimi sija yale zile ahadi zote ambazo zilikuwa wametoa hamna hata moja wameweza kutimiza kwa upande wao. Mimi nimkumbushe tu mkuu wa mkoa kwamba ni yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mpigi Magohe, kwa sababu naye ni mgeni, hakuwepo, ameyasikia, ameyaona, clip zangu ameziona, kwamba bado yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yuko Mpigi Magohe anahitaji msaada wa namna moja au nyingine, kwa sababu bado mpaka sasa nimepanga, bado nina watoto karibuni 7, nilizungumza kwenye clip nyingi, na familia ambayo inanitegemea. Kwa hiyo bado still inahitaji msaada, hata kama sio kikubwa basi kidogo, inawezekana ile nyumba nisijengewe, basi chochote kile ambacho anaona kwamba anaweza huyo mwenyekiti akasaidiwa kwa namna moja au nyingine, anaweza akasaidiwa. Kwa hiyo kwa kutumia clip hii kwa kumkumbusha mkuu wa mkoa, bado mimi nahitaji msaada kutoka kwao kwa hali na mali.
Na
Nishukuru kwamba mkuu wa wilaya anaitwa Hashim Komba, ya taarifa hizi anazo, akaniambia basi kwa kwingine kote kulipobakia nitamalizia mimi, lakini toka niambie hivyo mpaka leo sijaona kitu chochote kile. Na vile vile sijui huyu mkurugenzi aliokuja naye kama amepata taarifa yangu. Ni masikitiko makubwa sana. Yule mkurugenzi wetu wa manispaa yule aliondoka, Beatrice, nakumbuka aliongea mbele ya kikao, mwenyekiti wa serikali ya mtaa umepata matatizo, akaomba kutaka kujua mke wangu vitu ambavyo anavovaa, kwa sababu tulikuwa hatuna nguo wala nini, kila kitu kiliungua na watoto.
mkurugenzi wa wilaya
Akaniambia basi hamna shida, tutatuma watu tutakwenda, lakini hakuweza kufanya hivyo mpaka anaondoka. Na kila kwenye vikao nikienda huwa anasikitika sana iko kitu kwamba hakuwa fair.
Kwa sababu aliongea kitu ambacho hajafanya. Ni hivyo yani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya wa kipindi hicho aliyekuwepo mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James, na yeye aliweza kufika kwenye eneo la tukio kuhusu watu waliofanya vile kuchoma nyumba ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, aliweza kutoa maelekezo.
Kwanza, fursa niliyowapeni kama kiongozi wenu ambao niliamini kabisa ingewasaidia Watanzania wenzangu ambao hali zenu ninazijua, hamkuitumia. Badala yake leo zoezi linafanyika, mnaleta ghasia. Mwenyekiti ambaye nilimtuma aje azungumze na nyinyi, mkubaliane namna ya kuishi na yule mama hapa, ndio mmekwenda kumchomea nyumba yote pale. Mmekwenda kumtia umaskini. Yaani nia yake njema ya wananchi wake ndio inamponza yule bwana pale. Nia yake njema inamponza. Yaani mwenyekiti anachomewa nyumba kwa sababu tu aliamua kusema mkuu wa wilaya, mimi naomba nikaongee na wananchi wangu, waongee na huyu alipewa na haki na mahakama ili wasitolewe, badala yake wakompensate wabaki. Ndio kosa lake mwenyekiti wa mtaa. Nyumba imevunjwa vioo, imechomwa moto, tumemtia umaskini kwa sababu ya kutimiza wajibu wake. Sasa maelekezo yangu kama serikali. OCD yuko wapi? Nachotaka ukisema hapa, kila ambaye amehusika kwenye uchomaji wa nyumba, kwenye kupanga mipango ya uchomaji wa nyumba ama ghasia ya aina yoyote, atafutwe, akamatwe na anyooshwe kwa mujibu wa sheria. Nataka kuanzia hivi ninavyozungumza sasa, kila atakayeonekana alihusika kwa namna moja ama nyingine akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya sheria na tujue hatua zichukuliwe. Hakuna namna tutaendelea na utaratibu wa kuishi bila kufuata sheria.